Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi leo ndio nimethibitisha hasa kwamba kweli hapa tulipo ni chuo cha Kiislamu cha mafundisho. Lazima nikiri, kwa muda mfupi sana niliokaa hapa kuwasikiliza mashehe nikisema yako mambo mimi nilikuwa siyajui, lakini leo nimejifunzia hapa. Moja nililolishika, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba binadamu anapozaliwa anakuwa ameandaliwa mafaili mawili. Faili moja linaandika mema na faili moja linaandika mabaya. Faili hilo halifungwi mpaka siku ambayo binadamu huyo anakufa. Sasa anapokufa, yako maelekezo ya nyinyi wanazuoni kwamba viko vitu vinabaki. Moja ni sadaka jaria inabaki, lakini lingine ni mambo ya elimu kama hayo uliyoyasema. Sasa haya ya kusema kuna mambo yanabaki, hapo ndipo niliponigusamie, kwa sababu kufa ni mpango wa Mungu. Kesho unaweza ukaamka ukawa ushakufa, haya hujaandaa ya baadaye kufa, unatoka ndugu zangu, unatoka hutoki. Sasa hapo pa kuandaa hapo, faili langu likishafungwa, je, ninapoondoka huko niliko naishije ishije? Hapo nimejifunza. Siku ya tarehe 17 ya mwezi huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa tuna hitma pale Baleni ya hauli ya mzee wetu almarhum Ayubu Shomari Mohamed Kimbau, ambaye alibahatika kuwa mbunge wa Mafia kwa miaka 25. Juzi ametimiza miaka 10 tangu kufa kwake. Katika hauli ile, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika haya mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuliokuwa nayo, palitoka mchango wa shilingi milioni 10. Mchango huo pamoja na mambo mengine mengine, lakini ndani ya milioni 10 hiyo milioni 5 zilikuwa zimeelekezwa kuja katika chuo chetu cha Kiislamu. Takbir! Hizo fedha zipo tayari, ziko mikononi mwangu. Lakini leo umekuja mgeni rasmi na umejinasibu sana kwamba mie shemeji yako, na wewe unaamini chereko chereko na mwenye mwana. Mimi sina mambo ya ahadi ahadi. Mimi nimekuja kwa sababu ya kuna baadhi ya watu ambao wako hapa, inawezekana leo hawakujiandaa kuchangia, lakini wanayo mahaba na wanatamani wachangie. Kwa nini? Kwa wale wote wote walio kwenye ukumbi huu, kwenye uwanja huu, ambao kwa bahati mbaya wanayo mahaba, lakini bahati mbaya siku ya leo hawakuamka vizuri, mimi nitawachangia shilingi milioni 5 taslimu na nitakukabidhi mgeni rasmi. Kwa hiyo hiyo nimeitoa kwa watu wote walio katika ukumbi huu. Sijui mtaiwekaje wakubwa. Sitaki kutajika mie sitaki. Jamani, nimewatolea wote, kina mama wote, watoto wote, wazee wote. Sikutoa mie, nimewatolea nyie na mie. Kwa kama zikigawika sumni sumni, basi iwe sumni kwa kila mmoja wetu. Kwa hiyo naomba kuwasilisha fedha taslimu shilingi milioni 5. Kwa kuwa Mheshimiwa mgeni rasmi umesema tunapofanya haya tunaomba na yetu, hata mie nina jambo langu. Maanake yawezekana ikawa ndio kheri zenyewe.
Maanake maneno haya sikusema mie, Sheikh Mtupa utanisamehe, maneno haya mmesema wenyewe kwamba ukifanya haya na wewe unaomba na wako. Basi inshallah kwa jumuiya hii, ewe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, jamani chekieni basi ndugu zangu, basi nisitoe ngoja kwanza, mpaka mimi nawatolea nyie. Sasa nawatolea nyie wenyewe hamnitikii. Haya, twende kwenye dua jamani, mimi na wangu nataka kumwoa dada yake mzee Jongo, ndo langu lenyewe. Bakamkai kuchomekea maneno. Maneno ya nini? Ramadhani ikifika lazima tutie nia. Ewe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kina mama itikieni jamani, mswalieni Mtume. Hamnionee huruma tu. Ndoa ya nne. Ewe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nijalie mja wako Omari bin Ayubu Shomari Mohamed Kimbau, niliyetoa nguvu hizi, jasho langu, nguvu zangu kwa ajili ya kuwachangia ndugu zangu wote wa Mafia ambao leo wamehudhuria katika shughuli hii adhimu mbele ya mwakilishi wa Mufti babu yangu mzee Jongo. Kila ninalolitaka Mheshimiwa mgeni rasmi, kila ninalolitaka Mwenyezi Mungu nijalie. Pokea Mufti, mwambie Kimbau anachangia milioni 5.
Hadi Mufti. Bwana salama bwana, niko hapa tunafanya tuko katika ile shughuli ya fundraising kukusanya michango. Basi mimi ofisi yako huku imetoa milioni 2. Basi sijui mwenyewe unasemaje. Unatuambia tuseme nini zaidi ya hilo? Halo, mimi nakusikia. Oh, mtandao nao. Basi endelea, atapiga tena.
Basi tumalize hili, na kwa kuwa Mufti kapiga simu wakati mimi nachangia, dua yangu makbul. Kwa kufupisha mchango huu na changa, kama nilivyosema, sitaki kurudia sana, siharibu shughuli ya watu, kwa niaba ya watu wote, na zile tano za baleni kwa ajili ya kumrehemu marehemu baba yangu na wazee wangu waliotangulia mbele haki. Kwa hiyo jumla ya mchango wangu Mheshimiwa Mbunge itakuwa shilingi milioni 10. 5 ziko tayari, nitazikabidhi kwenye kabati, na tano hizi kwa ajili ya watoto waliokuwepo hapa. Jamani, naomba dua zenu wote kwa ujumla, mseme kwa kile ninachokitaka jembe, semeni amin. Mbona sijasikia? Semeni amin. Wabillahi tawfik. Nashukuru mzee wangu, asante sana. Fedha hizi bwana, asante.
Huyu katoa pesa lakini hamna nyekundu. Sasa mimi nakulazimisha, lazima unanitaka usitake, toa milioni 1 nyekundu. Hiyo nani? Unaona? Halafu kusema kweli hapa ni kushindana kidogo kutoa hela. Hata kama unasema unataka kushindana na mimi nakupa tu sema. Hamna shida.
Naomba nimalizie kwa sababu
Eh.
Mheshimiwa, mimi naomba niseme kwa kweli kabisa, nimekusikia, lakini mimi siko katika mashindano, niko katika lile uliosema tumtumikie Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sio shindano. Mashindano, ngoja. Mungu amesema wa fi dhalika falyatanafasil mutanafis, katika kufanya kheri washindane wenye kushindana, katika kufanya kheri washindane wenye kushindana. Mungu mwenyewe katoa go ahead ya ile nani taa ya kijani, au sio bwana? Kwa hiyo usizuie, wewe endelea. Hata
Anashukuru babu, zisije zikaisha. Basi kwa kuwa umenilazimisha shilingi milioni 1, nilikuwa nazo, nilikuwa nimezificha ficha. Shilingi 500,000 na kuchangia wewe, 500,000 zisomeke Sheikh Jongo, lakini shilingi 500,000 na uchangia mkoa wa Pwani.
Takbir.
Kwa shekhe wangu Sheikh Mtupa, kwa shilingi milioni 1 hii Nimesema na mimi nichange. Asante sana, kwa sababu washehe mmetuelekeza wa amma fi hamdi rabbika fahadith. Hizi ndio neema zenyewe.
Alafu isitoshe kwa kuwa mimi unajua, sikilizeni, dada yangu sasa anasafiri kwenda hija. Dada yangu Fatima binti Masud anakwenda kupitia BAKWATA, unaona hivyo, umri wake miaka 80, unasikia bana, na natamani sana akirudi hija nikuozeshe wewe sasa, lakini lete mahari yake hata milioni 3 lete.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir! Takbir! Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati nazungumza pale nilizungumza yafuatayo. Wanasema kila jambo lina mwanzo wake, na nikasema mwanzo wa jambo hili tulianza sie, na tulianza na mifuko zaidi ya 400. Mifuko 400 ni zaidi ya milioni 8. Tunafahamiana eh? Leo nimesema hapa kuna milioni 10. Milioni 8 na milioni 10 ni milioni ngapi? 18. Sawa? Hizo zinatoka katika mfuko wa nani? Wa mbunge wa jimbo la Mafia, naibu waziri elimu, sayansi na teknolojia. Sasa kwa vile zimekuwa 18, mimi nanyoosha kabisa zitimie kamili. Sawa? Kwa hiyo hapa sasa zitatimia kamili milioni 20. Sawa? Kwa milioni 20 na 10 hizi tuna 30, jambo limekuwa. Sawa na nabii.
Kwa hiyo wewe sikilizeni jamani, tuna sasa. Mimi nitamuonyesha dada yangu akirudi Maka milioni 2 atatoa, lakini nyumbani tutasema nimeoa. Na yule mambo ya elimu msikiti pale kujenga chuo au sio? Je, tuweni hela na mimi nimejaribu kutoa dada zangu kwa ajili ya mchango wangu.
Sasa kwa sababu tumeambiwa tutoe sadaka tijari, na mimi nimesema kwamba hizi tunazitoa kwa ajili ya markazi hapa, lakini hii ni sadaka tijaria ambayo itakuwa inaendelea. Basi na mimi ninuie tu kwamba katika mchango huu wa milioni 20 kama sadaka tijaria itakuwa thawabu zake ni kwa watu wote waliokusanyika hapa inshallah.
Basi basi basi, Shejongo, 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 Shejongo. Watoto 12 wa Mwaloni Pwani, ahadi 100,000. Alafu wana tarika, ahlu tarika